Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, jina Lazaro NYALANDU si geni sana kulisikia katika masikio yako, kwani katika serikali ya awamu ya 4 ya Jakaya Mrisho Kikwete, Lazaro NYALANDU alikuwa ni waziri wa maliasili na utalii. Lakini pia mwaka 2015 aligombea ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa jimbo la Singida Kaskazini na akashinda kuwa mbunge. Lakini jina hilo likaja likajipatia umaarufu zaidi muda mfupi baadaye, mara baada ya kiongozi huyo kutangaza kujiuzulu kutoka Chama cha Mapinduzi CCM na kisha kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baadaye kidogo, na likiwa ni jina pekee la mbunge kutoka chama tawala kwenda chama cha upinzani Chadema. Lazaro NYALANDU katika siku za karibuni amekuwa akitumia mtandao wake wa kijamii wa Twitter kutuma ujumbe mbalimbali kwa serikali ya Daktari John Pombe Magufuli, na safari hii ametoa wito kwa serikali kuwaachia huru mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman MBOWE pamoja na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko. Wito huo unatolewa na Lazaro NYALANDU ambaye amewahi kuwa waziri wa maliasili na utalii kama nilivyokuambia. NYALANDU anasema kwamba jambo la kuachia huru viongozi hao ambao wako mahabusu ya Segerea jijini Dar es Salaam kwa kufutiwa dhamana na mahakama ya Kisutu lina tija sana kwa nchi na Watanzania. Katika taarifa yake aliyoitweet kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter, anasema, natoa wito kwa wenye mamlaka nchini kumwachia huru mwenyekiti wa Chadema na kiongozi wa upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman MBOWE pamoja na Mheshimiwa Esther Matiko. Hili jambo lina tija kwa nchi yetu na Watanzania wote. Lazaro NYALANDU anatweet, natoa wito kwa wenye mamlaka nchini kumwachia huru mwenyekiti wa Chadema na kiongozi wa upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman MBOWE pamoja na Mheshimiwa Esther Matiko. Hili jambo lina tija kwa nchi yetu na Watanzania wote. Ikumbuke kwamba Novemba 23 mwaka 2018 mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliwafutia dhamana MBOWE pamoja na Matiko kwa madai ya kukiuka masharti ya dhamana ikiwa ni pamoja na kudharau muhimili huo. Hata hivyo, sababu zilizotolewa na MBOWE kuhusu kushindwa kuhudhuria mahakamani ni kutokana na kuugua ghafla ambapo alipelekwa Afrika Kusini kwa matibabu. Inaelezwa kwamba Oktoba 28 alielekea jijini Washington DC nchini Marekani kuhudhuria mkutano na aliporejea tarehe 31 Oktoba aliugua ghafla. Naye mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko alifutiwa dhamana kwa madai ya kukiuka masharti baada ya kushindwa kuhudhuria mahakamani kutokana na kuwako kwa ziara ya wabunge nchini Burundi, sababu ambayo ilielezwa kwamba haikidhi matakwa ya kushindwa kufika mahakamani. MBOWE pamoja na Matiko ni kati ya washtakiwa wa ngazi ya juu ya uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wanashtakiwa kwa kufanya maandamano siku moja kabla ya kufanyika uchaguzi wa jimbo la Kinondoni, maandamano yaliyopelekea kifo cha mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT Aquilina Aquilini baada ya kupigwa risasi. Lakini sasa kwa upande wa Lazaro NYALANDU, yeye pia sasa hivi amekuwa ni mwanachama ambaye anapigania sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu pamoja na mambo mengine pia amewahi kutoa jumbe mbalimbali zinazoashiria kwamba anapigania sasa demokrasia anayodai ataipata ndani ya Chadema, kwa sababu anasema Chadema inaaminiwa inapaswa kujifunza kwenye vyama vikongwe vya zamani kwa lengo la kushika uongozi wa nchi, wakati huu kikiwa chama kikuu cha upinzani nchini. Anasema ni muhimu kila mwanachama kutamani kuwako mfumo wa wazi wa demokrasia ambapo unatoa fursa kwa chama kuwapata wagombea wake katika ngazi mbalimbali. Kwa kumnukuu Lazaro NYALANDU aliwahi kusema kwamba kwa sasa hivi sio swala la nani atakuwa nani, nadhani jambo la msingi uwekwe mfumo ulio wazi ambao pia ni wa kidemokrasia wa kuwapata wagombea katika ngazi zote. Nafasi ya urais ni muhimu kwa wanachama wanaotaka kuwania kuwafikia wapiga kura maeneo yote nchini, ili mgombea anayeshinda kwenye kura za maoni awe na nafasi kubwa ya kupambana na mgombea wa CCM. Amesema utaratibu huo utafanikiwa kwa sababu hivi Chadema inatekeleza mkakati wake wa chama msingi, mfumo wa kuwashirikisha wafuasi na mashabiki wa chama hicho kuanzia ngazi ya mashina hadi ngazi ya juu, unaolenga kuwafanya wanachama kutambuana na kuelewa misingi ya chama.
NYALANDU anasema mfumo wa kura za maoni kwa njia ya uwazi unaondoa mashaka na minong'ono kwa wanachama kwa mgombea aliyepita na wanakuwa tayari kumpigania kwenye uchaguzi unaojumuisha vyama vingine, wakijua aliyepita kwenye kura za maoni alipita kwa njia ya uwazi na demokrasia. Chama chetu sasa kijiandae kuweka huo mfumo ambao utakuwa na masharti yanayoelekeza namna gani ya kinyang'anyiro kwa wagombea urais wote ndani ya chama. Utakuwa ni muhimu kila mwanachama mwenye nia apate fursa ya kufahamiana na kufahamika. Naamini utaratibu huo utapata wigo kwenye mikutano ya maamuzi, anasema NYALANDU. Lazaro NYALANDU anaongeza wananchi wengi wanayo imani na Chadema, ndio maana ukuaji wake uko vizuri kwa kuangalia kwenye chaguzi zilizopita, ambako alisema imekuwa ikiaminiwa kwa kuongeza viti katika ngazi ya serikali za mitaa, madiwani, majimbo ya ubunge na hata kura za wagombea urais ikilinganishwa na chaguzi zilizopita. Kuhusu yeye kujutia kuhama CCM, anasema kada huyo wa zamani wa CCM ambaye mwaka 2015 alikuwa miongoni mwa walioomba ridhaa ya kuwania urais kabla ya kubwagwa kwenye kura za maoni, alisema hajutii kukihama chama hicho kwa sababu Chadema kinatoa fursa ya kushirikishana na wananchi kupigania demokrasia. Ameongeza kuwa kabla ya kuondoka CCM alitafakari kwa kina kwa miaka miwili na alipochukua uamuzi ulikuwa thabiti na ataendelea kuamini. Kwa hiyo kwa ajili ya kufikia Tanzania aliyoitoa fursa pana kwa kila mwananchi katika kupigania demokrasia. Amesema shauku yake ni kuona nchi ambayo hakuna mtu aliyebaguliwa kwa sababu ya imani za kisiasa, kidini, kikabila na namna yote ile, na kuanzia kizazi kijacho kikiwa katika hali ya furaha na kupendana. Kuhusu viongozi wa ngazi mbalimbali waliojitoa Chadema na kujiunga na CCM kwa madai kwamba chama hicho cha upinzani kimekosa mwelekeo, amesema hawezi kuwazungumzia waliondoka kwa sababu walionyesha uhuru wao kama yeye alivyofanya, lakini anakiona Chadema kama chama kikuu cha upinzani nchini chenye viongozi madhubuti na wenye nia ya kuleta mabadiliko ya kweli nchini. NYALANDU amesema hakujiunga na Chadema kupinga kila kitu cha serikali au kuiua CCM au kuiua Chadema, bali kuwa na mawazo mbadala yaliyoko Chadema yenye kujenga nchi na kuimarisha mshikamano wa watu wote bila kujali tofauti zao. Kuhusu iwapo atagombea urais kama NYALANDU ambaye amewahi kushika nyadhifa kadhaa ikiwemo waziri wa maliasili na utalii, amesema jambo la msingi kwa sasa ni chama chake kuweka utaratibu wa wazi wa demokrasia ambao kila mwanachama ataweza kutumia kuwania nafasi anayoipenda. Chadema inapaswa kuweka mfumo wenye kuonyesha utaratibu mahususi ambao uko wazi kabisa wa kidemokrasia. Na shauri hadi mwezi Juni mwaka huu uwe umekamilika kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2020. Lazaro NYALANDU amehitimisha taarifa yake hiyo. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.